Mtakatifu, tunakuinua na kulibariki jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba na kuleta neno lako Baba kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapana mwingine Mungu aliye kama wewe mtakatifu. Nguvu zako na uweza wako Baba unastahili katika Kristo wa Nazareti. Baba ukitawala mwaminifu na kumiliki katika jina la Yesu peke yako wewe uliye Bwana uliye Mwokozi wangu. Navunja na kuharibu mitandao yote ya adui, ninaiteketeza na kuiangamiza katikati ya madhabahu hii. Na alika uwepo wako na nguvu na mamlaka yako, utawale mwaminifu na kumiliki katika jina la Yesu. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Tawala Baba na kumiliki wewe uliye Bwana uliye Mwokozi wangu, na kuhitaji Roho Mtakatifu, nguvu zako na uweza wako Baba, kupitia uweza na mamlaka yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho kinahitaji kukaa hasa kuangalia juu ya watumishi wa Mungu ni habari ya madhabahu. Kichwa cha somo kinaitwa uwezo wa madhabahu na nguvu zake tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa madhabahu na nguvu zake tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho watu inahitaji kujua wewe ukiwa mtumishi wa Mungu ni uwezo wa madhabahu ambayo inayokuhudumia kiroho, lakini pia inawakilisha hata kimwili. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinasumbua watu kama kujua kwamba madhabahu inaweza ikakulimiti juu ya kukaa kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina kiwango ambavyo inaweza kukufikishia mahali ambapo unahitaji kufika. Kama unashindwa kuamini ni kwamba, kama unashindwa kuamini, nenda kacheki juu ya habari ya madhabahu unapoabudu, alafu ufikiri mazingira yenu jinsi mlivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kitu ambacho kinaleta shida kwa watu. Maana unakuta mtu alitoka kabla hajaokoka, mazingira yake yalikuwa yako vizuri, saa nyingine ameingia kwenye ameokoka, yuko vizuri, ana mali zake vizuri, ana mali zake vizuri, ana fedha zake vizuri, lakini akiingia kwenye madhabahu, si kwamba si madhabahu ya Mungu, ni madhabahu ya Mungu, lakini nimeandika uweza wa madhabahu na nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu kila madhabahu ina namna ambavyo uweza wake na nguvu zake ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu ya namna hii ni kwamba hawezi ukishafika, ina maana kwenye hiyo madhabahu lazima ikulimiti ufuate jinsi wale walivyo. Si kwamba Mungu anakuwa hayupo, Mungu yupo, lakini inajaribu lazima ikusaizi kuweke kama walivyo mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashangaa ni watu ambao wanakaa, mazingira yao ya kukaa ni kama maisha, ni kama ni maisha ya kufanana fanana, ni maisha ambayo huwezi kuona, maana kwamba mtu mwingine labda yuko mbele sana, huwezi kuona, kwa sababu unakuta ni madhabahu ambayo inawalimiti wapendwa, inawalimiti watumishi. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama madhabahu inaweza kukulimiti juu ya uweza wako, lazima ujue mazingira ambayo kwa nini madhabahu inaweza kukulimiti. Mwingine hawezi kunielewa vizuri, lakini kacheki jinsi ambavyo kama kuna kitu ambacho askofu ameshaagiza kwamba wote washirika, wote ambao mko chini, ambao chini ya askofu fulani, wote anatoa agizo kwamba ameshasema. Kwa hiyo akishasema kwamba nahitaji hili ni tangazo, nahitaji na maana haya mambo yaende hivi kama ninavyotaka, hata kama mlikuwa na mipango yenu ambayo inahusu juu ya pale, ina maana lazima mseme tunasikiliza ya mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mchungaji aseme lazima tusimamie ya askofu aliyosema, kwa mipango yenu inaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikisha anguka chini, ina maana mnasimamia kile askofu alichosema au kile kamati kuu ya askofu au wa jimbo au wa taifa au wa wilaya kilichosema, kwa sababu ile ni madhabahu ambayo ina nguvu kuliko ya chini. Kwa hiyo yenye nguvu inaamulisha ya chini. Kwa hiyo ikishaamulisha lazima itekeleze vile ambavyo yenye madhabahu yenye nguvu imeamuru kwamba kafanye vile na mtafanya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukutofautisha kati ya madhabahu na uweza wake. Kwa nini? Kwa sababu kila madhabahu ina uwezo wake, ina uweza wa kwake. Lakini uweza huo wote tunamtumikia Mungu. Simaanishi kwamba ukiwa uko chini umeamuliwa kwamba umtumikie Mungu, lakini najaribu kukuambia kwamba kila madhabahu ina matokeo ya uweza wake wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata mkiwa mmepanga kwenye kanisa lenu, mmeipanga ajenda ambayo ni nzuri yote, na baraza mkashangilia, mkasema hii iko sawa, hii iko sawa, lakini ikatoka mamlaka kutoka kwenye madhabahu nyingine ambayo ni madhabahu kubwa kuliko madhabahu ambayo mmepanga kwenye baraza, inatoa amri kwamba wanahitaji kufanya hivyo. Mchungaji lazima na baraza lake lazima wafyeke ile ajenda yao, wafuate ajenda ya askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimejaribu kuweka hii? Kwa sababu askofu wa taifa unakuta ndiye mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndiye wa mwisho, kwa hiyo najaribu kukulinganisha juu ya madhabahu kwamba ipi madhabahu zikoje. Kwa hiyo ina maana kama amesema madhabahu ile, ina maana inaamrisha nyingine. Kwa maana hii ina maana ile ya askofu yenye madhabahu ya askofu ina maana ina nguvu kuliko madhabahu ya hapo kwenye ushirika au kwenye kanisa lako ulipo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie kwenye Biblia, Kutoka 15 ule mstari wa 12. Kutoka 15 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, aliunyosha mkono wa kuume, nchi ikawezesha, wewe kwa rehema zako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, aunyosha mkono wake wa kuume, nchi ikawaenea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija Kutoka 17 ule mstari wa 15, neno la Mungu linatuambia hivi juu ya habari ya Musa.
Inatuambia Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alijenga madhabahu ambayo ile madhabahu akaita Jehova Nisi. Kama aliita Jehova Nisi, ni kwamba si kwamba hawakuwepo wengine ambao walizijenga madhabahu, walikuwepo, lakini yeye akaita Jehova Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameita Jehova Nisi, ndiyo jina ambalo imepewa ile madhabahu, ndilo jina ambalo ameelekezwa Musa kwa jinsi ambavyo ameijenga hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unagundua wakati Musa anaendelea kung'ang'ana, najaribu kwamba uyanishe hili neno la Musa kujenga hii madhabahu, lakini kuna watu wengine wakaanza nao kubisha. Kwa nini? Kwa sababu waliona ni kama Musa anachoongea si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kama waliona si sahihi, si kwamba hawakuwa pamoja, lakini walikuwa pamoja, ila tu wakaona si sahihi. Kwa nini waliona si sahihi? Kwa sababu waliona ni kama hawakubaliani na matakwa, hawakubaliani na vile ambavyo Musa anavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawakubaliani na mawazo yale ambayo Musa anayotoa maagizo kwao, ina maana ni kwamba wanasema wao na wao wanaweza, kwa jinsi ambavyo wanahitaji nao kuwa na haki, kwa sababu inaonekana Musa anawapunja kwenye swala la madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile Musa kuongea ni Mungu amesema, na Mungu ile kuongea ameongea kupitia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndipo anapotolea maamuzi yake, ndipo ambapo anapotolea vile ambavyo anahitaji kusema, vile ambavyo anahitaji kusema. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linaeleza wazi kwamba Musa akajenga madhabahu ambayo ile madhabahu iliita Jehova Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni madhabahu ambayo ni ya Mungu, lakini wakawepo watu ambao wakaanza kubisha. Kwa nini walianza kubisha na wao? Kwamba si kwamba wanabisha kwa namna nyingine, lakini wanabisha kwa jinsi ya kuona ni kama Musa, ni kama kuna mambo anajiongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mambo ni kama anajiongezea, kwa hiyo ni kwamba wale wanajaribu kutokuamini kile ambacho Musa anachosema, kwa sababu ni madhabahu. Na Musa alivyoona mazingira hayo, ikabidi, kwa sababu Mungu ndiye anayemtumia Musa. Kwa hiyo utacheki jinsi ambavyo waliokuwa wanapinga, jinsi ambavyo Hesabu 16 ule mstari wa 32 tunaangalia neno ambalo Musa anapambana na wale watu ambao hawakubaliani na Musa. Lakini kutokukubaliana na Musa hakumaanishi kwamba Musa anachosema si sahihi. Wakapatikana wapinzani wakina Kora. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Kora wakaona wao na madhabahu yao ambao wao na wao hawaamini kwamba Musa kile anachosema kwamba ni sahihi. Kilichotokea, msomaji wa Biblia unaelewa kilichotokea ni kwamba ardhi ikaamua kuwameza, na ikawameza, ikawafunika, ikawaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hahitaji kwanza kubishana na aliye mtumishi wa Mungu. Na Musa Hakuwa na namna ambavyo anahitaji, maana maandiko hayaelezi kwamba Musa aliomba kwamba iwe hivyo, lakini Mungu aliamua kujitukuza. Watu waliokufa walikuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambao walianza kupinga juu ya vile ambavyo Musa anasema. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hasemi kwa nafsi yake, lakini alikuwa anasema kwa nafsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa anasema kwa nafsi ya Mungu, huhitaji kwenda namna ambavyo unahitaji kufanya, maana hasemi kwa jinsi ya yeye, kwa sababu anasema kwa jinsi ya namna nyingine ambayo si ya kwake, lakini anasema kwa jinsi ya Mungu. Kama anasema kwa jinsi ya Mungu, lakini mtu anapinga. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo kinywa, ardhi kafunua kinywa na ikawameza. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya Musa ilikuwa ni madhabahu inayomwakilisha Mungu, lakini madhabahu ya Kora ilikuwa ni madhabahu ambayo inataka ijibu mashambulizi. Si kwamba wao walikuwa hawaamini kwamba ni Mungu, walikuwa wanaamini kama ni Mungu, lakini ndani yao kulikuwa kuna mazingira ya kwanza kubishana na mtu ambaye amesimama kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nipo kwenye neno la madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukatoa kwenye madhabahu ya askofu ambayo ni askofu anasimamia sadaka. Usijaribu kulinganisha kwamba itafanana na madhabahu ambayo umetoa kwenye kanisa lako ambalo liko chini ya askofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ile aliyoenda kutoa kwa askofu, ambayo ile ni madhabahu ambayo ina volume ambayo ni ya juu, ambayo huwezi kulinganisha na volume ambayo ipo chini, ambako wakitoa maamuzi huna namna ya kupinga. Kwa nini? Kwa sababu ni maamuzi ambayo yametoka juu, ni maamuzi ambayo yametoka ngazi ya juu. Kwa hiyo hata sadaka itakuwa ni tofauti. Unaweza ukaanza kujibiwa tofauti na ulivyokuwa unajibiwa huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema madhabahu ina level watu. Unakuta wote kwenye kanisa lenu, wote uko unakoabudu, maisha ni kama yanaendana tu, yanaendana tu, yanaendana tu. Hakuna mtu ambaye maisha yanaweza kawa juu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ina level. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo cha kutoa nje saa nyingine na pale labda kwa askofu ni tofauti na utakavyotoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kwenye utumishi lazima ujue haya mambo kwamba yapo. Lazima ujue kwamba haya mambo yapo. Lakini kuna kitu kingine cha kutokuamini watumishi. Kutokuamini watumishi. Mathayo 21 ule mstari wa 25. Mathayo 21 ule mstari wa 25. Watu kutokuamini watumishi. 21 ule mstari wa 25. Neno la Mungu linatuambia hivi, 21:25. Bwana Yesu asifiwe. 21 ule mstari wa 25. Juu ya hili neno ambalo watu wanashindwa kuaminiana hasa kwenye utumishi, lazima ufike mahali ujue, kwa sababu usipojua lazima kitakusumbua kwenye utumishi wako. Anasema, na tukisema Alitoka kwa mwanadamu, twaogopa mkutano, maana watu wote na mwamini Yohana. Kwa sababu hapa wao walikuwa wanabishana wakati Yesu anawauliza maswali. Wakati anawauliza maswali hawaamini kile ambacho anachomwambia kwamba tukijibu hiki Yesu, kwa sababu watasema kwa nini hukutuamini? Kwa nini hukuniamini? Yaani Yesu atasema kwa nini hukuniamini? Kama mlikuwa mnamwamini Yohana, kwa nini hamniamini mimi? Kwa ndicho ambacho mazingira mengi ambayo yamelikumba kanisa ndani yao ni kutokuaminiana. Jambo la kutokuaminiana ni jambo ambalo ni baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu duniani hakuna mtu aliyeumbwa kwa mfano wa shetani, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na tofauti za kujua zaidi, mwingine kutokujua zaidi, lakini lazima muaminiane kwa jinsi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo mnaanza kubishana, kutokujua kwamba huyu ni kama hamwabudu Mungu, huyu ni kama anamwabudu Mungu, haikuletei matokeo chanya, haikuletei matokeo mazuri, kwa sababu ndani yako hamna kuaminiana. Bwana Yesu asifiwe. Maana watumishi hawaaminiani. Kama hawaaminiani, lakini Baba yeye aliamua kutuma mwanake wa pekee ili aje aukomboe ulimwengu, ili aje atukomboe mimi na wewe. Vile ambavyo Musa, vile ambavyo Kora alikuwa hamwamini Musa na akaamua naye kuanzisha kikosi cha kupinga vile Musa anavyosema, haikusaidii uliye mwana wa Mungu uliyekomboka, haikusaidii wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unatumaini kwenda mbinguni, haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua, lazima ukae ukijua maana yake nini juu ya utumishi wangu, maana yake nini juu ya Mungu alichoweka ndani yako ili kumwabudu yeye. Kama huwezi kujua, lazima upige hesabu zako namna ambavyo inahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ambao Mungu amekuamini kwamba wewe uokoke, uaminifu ambao amekuamini kwamba wewe umjue yeye, lazima uaminifu, pendo lake hilo hilo liende likazae matunda ndani yako, liende likazae matunda ndani yako, kwa sababu si kazi yako, ni kazi ya Mungu. Kama ni kazi ya Mungu, kuna haja gani ambapo inafika mahali wapendwa kutokuaminiana? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa kutokuaminiana maana yake nini? Ni hasara. Ni hasara ambayo haikuletei matokeo mazuri, haikuletei matokeo sahihi hasa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao walikuwa wanakwepa kwa Yesu kwamba hii swali wanalotuuliza, tukisema ametoka kwa damu atasema kwa nini mimi niko hivyo? Kwa hiyo lazima tukae tukijua matokeo na lazima tukae tukijua namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya ratiba hii. Ninakuinua na kukubariki wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, uliye tumaini langu. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema. Katika jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini. Amen.